Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kukuletea kipindi hiki mi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unaposherehekea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kumbuka kukumbuka. Unaposherehekea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kumbuka kukumbuka. Ndugu msikilizaji, leo ni sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Somo linalotuongoza ni kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 mstari wa 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Ndugu msikilizaji, kuna mtoto aliyekuwa anatembea na mama yake sokoni. Mtoto huyo alipewa chungwa na muuza machungwa bure. Baada ya mtoto huyo kupewa chungwa, alimrudishia aliyempa akimwambia limenye, badala ya kusema asanteni na shukuru. Mtoto huyo alisahau kushukuru. Hakuwa na msamiati wa shukurani mtoto huyo. Wazazi hawana budi kuwafundisha watoto wao kushukuru ili wawe na utamaduni wa shukurani. Kushukuru ni kukumbuka. Leo hii Wakatoliki sehemu nyingi duniani wanaandamana kusherekea sherehe inayojulikana kama mwili na damu ya Kristo. Kwa jina lingine, sherehe hii inajulikana kama sherehe ya Ekaristi Takatifu. Neno Ekaristi linatokana na neno la Kigiriki ambalo linamaanisha shukurani. Kumshukuru Mungu ni kitovu cha sherehe hii. Ikumbukwe, kushukuru ni kukumbuka. Kwa kukumbuka tunaiishi Ekaristi Takatifu. Yesu alipokula karamu ya mwisho na wanafunzi wake alisema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Luka sura ya 22 mstari wa 19. Sherehe ya leo ni ya ukumbusho huo, lakini inafundisha utamaduni wa kukumbuka. Ili kushukuru ni lazima kukumbuka, lakini tuwe na utamaduni wa kukumbuka mazuri na si mabaya. Kwanza, kukumbuka ni kuuisha yaliyopita, anamnesis. Bwana Yesu alisema, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Alitaka tuuishe tendo lake la kujitoa sadaka. Ni kuweka jana katika leo, ni kuitia nguvu leo. Watu hukumbuka siku za kufunga ndoa, kufunga nadhiri, siku ya kuzaliwa, siku ya kupata uhuru, siku ya mashujaa. Wakati wa kuaga mwili wa marehemu, wengine huisha maisha yao na marehemu au huisha misiba yao na hulia sana. Pili ni kufukua kumbukumbu zilizopotea, zaka kwa Kiebrania. Ni kufufua yaliyozikwa zamani. Tuna methali isemayo bichi huamsha lililokauka. Kwa Kiaya akabisi kaimkia komire. Tatu ni kufikiri au kutafakari, zaka. Nne ni kukumbuka na kutaja, zaka. Tano ni kumwendea mtu maalum, mimimnesiko kwa Kiebrania. Ndugu, tumpokee Yesu katika mwili wetu, tumpokee katika akili zetu, tumfikirie, tumkumbuke. Tunakuwa kile tunachokula. Hii ni sakramenti ya upendo, sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ni sakramenti ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mchungaji anakuwa malisho, au ni sakramenti ya sakramenti. Tukumbuke katika maisha. Zaburi ya 63 mstari wa 6 inasema, niwapo kitandani ninakukumbuka, usiku kucha ninakufikiria, maana wewe umenisaidia daima, kivulini mwa mbawa yako nitashangilia. Ndugu msikilizaji, tutafakari sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo inakukumbusha nini? Namna gani kukumbuka ni tiba? Hadithi ya mtoto aliyesahau kushukuru inakufundisha nini? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. E Yesu, tusaidie kukumbuka kukumbuka, tuishi Ekaristi Takatifu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari unaposherehekea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Kumbuka kukumbuka. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja kila siku pamoja na Yesu kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.